Kama mnavyonitambua, mimi ninaitwa Reverend Patrick Sibo Mwazonga, ni mchungaji wa kanisa hili, pia ninachunga makanisa mengine kama Overseer. Amen. Na alikuwa sehemu za Tagwa jana mazikoni, na kuna baadhi ya watu wa Mungu walionipatia salamu wakasema wanawaona katika sehemu za mtandao, nao wakawasalimu katika jina la Yesu. Bwana ni mwema. Pia nikamwacha mke wangu, tukaahidiana kwamba tupatane hapa siku inayokuja ya wageni, na revival pia atakuwa hapa, naye pia amewasalimu katika jina la Yesu. Yeye ni mzima nami pia. Amen. Basi mbarikiwe na Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Nalikuwa nimesema ya kwamba sitaki kanisa liwe kiwete. Hivyo ndivyo huwa ninanena mara kwa mara, ndipo samana huwa nawapa watoto wangu sehemu ya kuhubiri ili nao waweze kuchechemea kusaidia kazi. Amen. Maana nikisalia tu mimi peke yangu haiwezekani kufanikisha kazi ya Mungu peke yako. Amen. Kwa hivyo mara kwa mara hata hamtaniona sana nikihubiri, nataka niwainue wanangu ili nao niweze kuwatuma sehemu nyingine za kuenda kufanya kazi ili kusaidia ndugu zetu na watu wa Mungu. Sema amen. Ndipo samana wakati huu ningependa kujulisha ya kwamba uweze kuwa makini ili ulisikie neno kwa mwanangu niliyemlea kwa hali ya shida sana. Nimemlea kwa hali ya ugumu hapo na pale, lakini Bwana akamuinua, Bwana akampaka mafuta. Na nijuavyo mtoto wa nyoka hawezi kuzaa ndege, mtoto wa nyoka huzaa nyoka. Kwa hivyo nataka uweze kuangalia mwanangu ambaye nilimlea na kumpa mafunzo na kwenda pamoja, uone baba na mama, baba na mwana, lazima utaona ya kwamba mwana naye ni kama baba. Amen. Basi wacha tu niseme maneno mengi, ni kama mlivyoelezwa kwamba kuna revival inakuja tarehe 3 baada ya Jumapili inayokuja. Hiyo pia nayo tumealika watu wengi ili waweze kufika na wafunguliwe. Amen. Ni kila Jumapili ya kwanza ya mwezi tuna revival hapa Chimbiriro Pentecostal Church ambayo inajulikana kama Jerusalem Evangelism and Healing Ministry. Bishop wetu tutamuona Jumapili ijayo, naitwa Esther Nderitu, na Bwana amembariki. Amen. Karibu mwanangu, ili Bwana akutendee mema na alikufuga na shida, na Bwana akakupaka mafuta, na Mungu na akutumie, nami nakuruhusu kabisa. Bwana awe pamoja nawe unaponena neno. Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena ningependa kumshukuru Mungu tena kwa sababu ya wakati huu ambao amenipa. Basi kwa majina yangu mimi ninaitwa Magret Mwasaha, nikiwa nimeokoka. Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kulishukuru kanisa, ninashukuru kamati ya kanisa hili, na washukuru washirika wote, ninashukuru madhabahu pia. Nampa heshima yake mchungaji, nasema Bwana ambariki kwa kuwa ameona ni vyema kunipa hii nafasi mchana wa leo. Mimi ni mwanadamu tu, ni chombo tu mikononi mwa Bwana. Sina cha kukupa ila Mungu wa mbinguni analo neno juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nimetangulia kusema kwa majina, naitwa Magret Mwasaha, nikiwa mshirika wa mahali hapa, nikiwa chini ya mchungaji Patrick Mwazonga. Ni hayo na Bwana awabariki. Ningekusihi unisalimie tu huyo jirani yako kwa niaba yangu, mkaribishe, umwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Tena mwambie Bwana ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mwambie Bwana ana mpango mzuri juu ya maisha yako mchana wa leo. Amen. Haleluya.
Funga macho yako mahali ulipo, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakuinua, ninakutukuza e Bwana masaa na majira, kwa sababu ndivyo ilivyokupendeza. Tazama, niko mbele za wana na binti zako, niko mimi si chochote si lolote Bwana. Zaidi ya yote Baba, ninaalika Roho wako Mtakatifu na nguvu zako. Acha neno lako Bwana lisiwe ni bure, acha likatoke na nguvu za uumbaji, ili likaweze kuponya mtu, likaweze kufungua mtu, likaweze kupeleka mtu kiwango chingine. Nami Bwana nitakuinua na kutukuza, maana hakika unastahili. Himidiwa, inuliwa, maana wewe ni Mungu. Ni kwa Mtakatifu Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Pigia Bwana makofi. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Haijawa rahisi mpendwa, acha nikwambie mchana wa leo, kukaa mahali hapa si kwamba eti ni wewe umependa ama umetaka wewe, ni Mungu imempendeza. Bwana Yesu asifiwe. Anataka nimshukuru tena Mungu kwa sababu ya nafasi hii, maana ameona ni vyema, ameacha wengi walio na mali, walio na fedha, walio na kila kitu, lakini ameona ni vyema akaniita mimi mtoto mdogo mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameona ni vyema akaniita mimi mtoto mdogo mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuomba uniazimie sauti yako, nipe masikio yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niwe mwingi wa maneno, nataka nililete neno la Mungu mchana wa leo. Huenda hicho kitabu labda umekuwa nacho asubuhi, ulikuwa nacho jana, lakini nataka nikwambie, sikia ufunuo ambao Bwana atauleta mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Richi, fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili, tena nenda hapo mlango wa 7 unisomee hapo hadi nitakapokuambia ukome. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza kuhusu kufanya uamuzi wa mtu, uamuzi ambao umetoka moyoni, ambao Bwana anauangalia mchana wa leo.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye ni mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutalikula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia nchini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twendeni tukaliende jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapumziko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Endelea.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi Wakaingia katika hema ya pili, vilevile wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema.
Amen, imetosha. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi katika haya maandiko mchana wa leo nimetangulia kukuambia ya kwamba leo tunataka kujifunza ya kufanya uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi wa kweli, uamuzi ambao umetoka moyoni. Ni uamuzi ambao uko vipi? Na baada ya kufanya huo uamuzi, ni nini kilichofanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba hii nchi iliingiwa na njaa. Lakini katika hii njaa, maandiko yanasema ya kwamba ilifikia mahali ikawa mavi ya njiwa, wapendwa, yanauzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mwanadamu akajinunulie, mpaka mfalme anakula mavi ya njiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hii njaa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilikuwa Mungu bado yuko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akasimama katika hiyo nchi, akatoa unabii juu ya hiyo nchi, akasema ya kwamba panapo majira kesho masaa kama haya, kipimo cha unga wa shairi kitauzwa kwa shekeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba yule mtu wa Mungu akadharau akasema ya kwamba hiyo haiwezekani. Kama Bwana atafungua milango na madirisha ya mbinguni, basi hiyo itafanyika. Lakini kama Bwana hatafungua madirisha ya mbinguni, hata ni maneno yako tu, haitafanyika. Elisha akamwambia ya kwamba utaviona kwa macho, lakini hautakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda hiyo shida yako umeona kwamba ni ngumu, ni nzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha unayopitia mpendo yamekuwa ni magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sikia nikwambie mchana wa leo, unapokoka huwa unasema ya kwamba labda nitakapokoka ndiyo mwisho wa mateso, lakini utakapokoka huwa umetangaza vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie ya kwamba ufanye uamuzi ambao ni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda uliokoka kwa sababu ya shida. Katika shida yako ukasema acha mimi niende kanisani kwa sababu ya hii mateso. Lakini ninataka nikwambie uamuzi wa kweli, uamuzi ambao Bwana anauangalia. Nataka nikwambie Bwana anatazama moyo wako mchana wa leo. Huenda umesema ninaenda kanisani, niende nikaponywe ili nifuate mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie ondoka hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yananiambia ya kwamba katika nchi ya Samaria ilipokuwa na njaa, katika lango la Samaria kulikuwako na watu wanne waliokuwa na ukoma. Ugonjwa wa ukoma, wapendwa, ni ugonjwa ambao mtu huwa katika hivi vidole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema ya kwamba zama hizo hao watu walikuwa hawachangamani na watu walio kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huo ugonjwa ulikuwa unaambukiza. Ikawa hawa watu wametengwa mahali pao na vyombo vyao. Bwana Yesu asifiwe. Ni watafutiwe chakula wapewe, wakikosa wanakaa njaa. Na nchi ilipoingia njaa, sikia nikwambie, kila mmoja alikuwa kila asubuhi akwambia anatafutia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa ukoma masikini ni mtu ambaye anahuzunisha ukimtazama, maana vidole hana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutembea kwake huwa ni kwa shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini njaa ilipokuwa imetanda Samaria, maandiko yanasema ya kwamba kila mmoja alikuwa akwambia akitafutia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa ukoma yamkini walikuwa wanatazamia watafutiwa wakipewa maisha ya sahihi, wewe utatafutia mtu mupe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hawa watu walikuwa wametengwa, hawa watu walikuwa wamedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wameachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanne wenye ukoma katika lango la Samaria. Nataka nikwambie kilichofanyika. Mpendwa, nataka nikwambie kama utafanya uamuzi kutoka moyoni, utaona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatazama moyo wako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatazama huo moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, huyu mwanangu aliokoka kwa sababu ya shida? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliokoka kwa sababu ya mateso yakimwondokea, bado atanitafuta ama ataniacha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kama umesimama mahali hapo, hautamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mtu akikutajia mambo ya kifo unasema ananiwazia mabaya, lakini nataka nikwambie uamuzi wa kweli unaotoka moyoni, hata uwe na shida kiasi gani, hata uwe na matatizo kiasi gani, lakini Bwana anatazama moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo shida yako unawaza nini? Katika hiyo matatizo yako umefikia wapi? Bwana Lakini nataka nikwambie, umoja na uamuzi uliotoka ndani ya moyo. Maana walisema tukisema tunakaa hapa tutakufa, na tukisema tunaingia mijini pia mna njaa. Haya, tuliendeni jeshi la Washami, wakituhifadhi ni sawa tutaishi, na wakituua pia ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani walifanya uamuzi wa kufa ni Bwana, wakiponywa pia ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda uko mahali hapa lakini unatarajia uzima tu, unataka uponywe tu, alafu ufuate mambo yako. Ni uamuzi gani ambao umeweka ndani za moyo wako mchana wa leo? Maandiko yanasema ya kwamba basi watu wanne waliposhika hiyo njia wakielekea kwa Washami. Nataka nikwambie ya kwamba wewe unayedharauliwa, unayejiona wewe si kitu, nataka nikwambie mchana wa leo, wewe ni kitu cha maana mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba waliposhika njia wakielekea kwa Washami, sikia nikwambie kilichotendeka, sikia nikwambie kilichotendeka.
Amen.
Waliposhika njia kuelekea kwa Washami, maandiko wanasema walipofika kimo cha Washami, yani walipofika katikati wakielekea kwa Washami, mishindo waliokuwa nayo haikuwa ya kawaida.
Amen.
Washami walianza kuchanganyikiwa, wakasema la, kwani huyo mfalme wa Israeli, huyo mfalme wa Hiti ametuagizia farasi na majeshi waje tupigane nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hiyo mishindo iliyosikika huko mpendwa, haikuwa ya kawaida.
Yes.
Watu wa ile walipofanya uamuzi, sikia nikwambie ya kwamba Washami walitoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani hiyo mishindo walichanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema ya kwamba bila shaka kunalo jeshi ambalo limeajiriwa kuja lipigane nasi.
Yeah. Amen.
Tukisema tunakaa hapa wapendwa, tutakufa.
Yeah.
Afadhali tukimbie tuende tukajiponya nafsi zetu.
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen. Yes.
Maandiko yananiambia ya kwamba walipofika kimo cha Washami, wale watu wa ukoma wapendwa, ilikuwa ya ajabu, maana Washami walitoroka, wakaacha mahema yao, wakaacha mifugo yao.
Amen. D. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Watu wa ukoma wakaponya nafsi zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba waliingia katika boma la kwanza, wakachukua nguo na fedha, wakaenda wakaficha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tena wakarudi tena hema ya pili vile vile, mifugo imefungwa mahali hapo, wakaingia wakachukua fedha na nguo wakaenda wakaficha. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie wewe unayedharauliwa, wewe ambaye unaonekana si kitu, sikia nikwambie, una uwezo wa kusababisha habari njema katika familia yako.
Amen.
Una uwezo wa kusababisha habari njema kijana katika masomo yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanavyokujua ya kwamba wewe haushiki, wanavyokujua ya kwamba wewe ni goni, wewe ni wa mwisho, lakini sikia nikwambie, utakapofanya uamuzi, utakaposimama katika kauli za Bwana, sikia hizo maksi zitabadilika.
Yes. Ndio. Amen.
Sikia zitabadilika.
Ndio.
Nakwambia itabadilika.
Yes.
Ikiwa utafanya uamuzi leo, ikiwa utafanya uamuzi, utaacha mchezo, utaacha mzaha, utashika katika njia za Bwana, utawashangaza watu wanne waliokuwa wamedharauliwa.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Walishangaza, walileta habari njema katika Samaria.
Amen. Yes.
Huenda hata katika hiyo jamii uliolewa umekataliwa, hata uko hapo tu unabali hapo mlume wanihenza, lakini jamii haijakupenda.
Yes. Mm. Yeah. Amen.
Sikia nikwambie, kibali cha Bwana kikiwa juu yako mpendwa, utaishi hata kuwa kuna nini.
Yes. Amen. Oh.
Nataka nikwambie utaishi, nataka nikwambie utaishi.
Yes. Amen.
Haijalishi wamesema nini, lakini kama utafanya uamuzi, ikiwa utafanya uamuzi mchana wa leo, sikia nikwambie mama, Bwana ana uwezo wa kubadilisha, Bwana ana uwezo wa kutengeneza, Bwana ana uwezo wa kubadilisha hiyo jina la masikini na uitwe mbarikiwa.
Yes. Amen. Yeah. Amen.
Pigia Bwana makofi.
Yes.
Najua wamekubadilisha majina, hata wanakuita maskini, wanakuita mama siye mbele na nyuma, wanasema watoto wake watafika wapi? Acha tuwaangalie, acha tutawaona. Lakini nataka nikwambie, ukitaka kusababisha habari njema katika familia yako, fanya uamuzi, simama katika kauli ya Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi maadui wamejipanga kiasi gani, lakini kibali cha Bwana kikiwa juu yako, utapenya katikati yao, asema Bwana, utapita.
Yes. Yeah. Amen. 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 Amen.
Kibali cha Bwana kilikuwa juu yao. Baada ya kuwa Bwana ametazama mioyo yao, Akasema ni kweli. Bwana anatazama moyo. Hata kama Meshaki, Shadraka na Abednego, kama walikuwa wamefanya ule uamuzi wa kuweka katika moto, lakini mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu, isingetendeka iliyofanyika.
Amen.
Nataka nikwambie, Mungu anatazama moyo wako, anayajua mawazo yako hata ya baadaye tukatoka mahali hapa.
Amen.
Uamuzi wa kweli. Yaani uamuzi wa kweli.
Amen.
Kijana, zingatia uamuzi wa kweli. Bwana ana uwezo wa kubadilisha hiyo familia yenu.
Amen.
Wewe mtu mmoja una uwezo wa kubadilisha hiyo familia yenu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao walikuwa wanadharauliwa, wanaonekana si kitu, walikuwa kitu. Nataka nikwambie, haijalishi walikubadilisha majina, lakini Bwana ana mpango mzuri juu ya maisha yako.
Yes.
Nasema ana mpango mzuri juu ya maisha yako.
Amen.
Mungu yuko.
Yes.
Mungu yuko na anatazama moyo.
Amen.
Maandiko yanasema jawabu hutoka kwa Mungu. Maandalizi ni ya mwanadamu, lakini jawabu hutoka kwa Mungu.
Amen.
Je, moyo wako umeandaa vipi mchana wa leo? Kuna vitu ambavyo vimekuwa ni sababu ndani za maisha yako. Sikia nikwambie, tafuta hiyo kitu ambacho kimekufanya wewe, yani kimekuwa ni sababu. Kuna kitu kimekuwa kama ukoma ndani za maisha yako. Unasema kama hii tabia hii ingeondoka ndani za maisha yangu, ningekuwa niko mbali.
Amen.
Sikia nikwambie, hizo sababu Bwana anasema ziondoe mchana wa leo.
Amen.
Hizo sababu ziondoe mchana wa leo.
Amen.
Maana ukoma wao haukuwa sababu. Sikia, ukoma wao haukuwa sababu, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Laiti huu ukoma wao wangeangalia hii shida, wangeangalia haya mateso, wangekufa. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni sababu gani ambayo umeshikilia ambayo imekuwa ni sababu ya kuwa wewe hausongi mbele ama hauendelei katika masuala ya Mungu?
Amen.
Yaani una sababu zisizokoma.
Amen.
Labda unaweza sema mimi sina ukoma, mimi niko sawa. Lakini nataka nikwambie ya kwamba ukoma ni shida ambayo yani hiyo unajaribu kuitatua lakini haiondoki.
Amen.
Unajaribu kupambana nayo kweli lakini haiondoki. Bwana anasema hata ijapo hiyo shida haijaondoka, lakini utakapofanya uamuzi na kuchukua hatua na kwenda kwa Washami, utapenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Utakaposimama katika kauli za Bwana, nataka nikwambie hawa maadui wako unaowaona hautawaona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema walitoroka wenyewe hao.
Amen.
Unamwambia nini adui yako? Hawakuomba wala hakuwawazia mabaya, walijitoa kutoka mioyoni mwao na nafsi zao. Wakituhifadhi ni sawa na wakituua pia ni sawa.
Amen.
Yaani uamuzi wa kuwa, yani ameamua, yani kama tungefikia mahali hapo.
Yes. Amen. Yes.
Najua kuna watu wameokoka wanataka kufa, lakini kufa, mtajua kufa nakwambia wewe ni mchawi. Lakini sikia nikwambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya uamuzi mpendwa mchana wa leo. Fanya uamuzi. Mume wako asiwe sababu, watoto wako wasiwe sababu mpendwa. Bwana anatazama huo moyo wako, ni kitu gani ambacho unakiabudu? Ni kitu gani ambacho umekiweka mbele kimekuwa ni sababu ya kuwa wewe hausongi mbele? Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Tafuta hicho kitu mchana wa leo. Kama utafanya uamuzi wa kweli mchana wa leo, Bwana anaahidi kukupigania kama jinsi alivyopigania wale watu wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Mungu yuko enzini na anatupigania wapendwa.
Yes.
Hajaahidi kutuacha wala kutupungukia. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu mpendwa. Anatazama moyo wako mchana wa leo. Kama utapeana moyo wako kwa Yesu kikamilifu mchana wa leo, Bwana anaweza kukushangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda walisema ya kwamba hatapata hiyo kazi ya kufundisha watoto wake wamalize. Nataka nikwambie ya kwamba watasoma, watamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia haijalishi wamekupa majina gani, lakini sikia, Bwana ana uwezo wa kuangamiza haya majina na libaki jina moja, jina la mbarikiwa juu ya maisha yako.
Amen.
Pigia Bwana makofi, mpe Bwana makofi kama unanielewa.
Amen. Amen. Amen.